Bana, nimetoka kuachana na Nabii, ameeleza hisia zake juu ya game ambayo itaenda kupigwa leo tarehe 4. Hapa pia nimekutana na shabiki mwingine, ataenda naye kujitambulisha majina yake na timu ambayo anaishabikia hapa TZ. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Uhakika sana. Ni shabiki wa timu gani? Najitambulishe mwenyewe majina.
Na jina moja tu, jina kubwa. Fiance 48, mwananchi mwenyewe.
Mwananchi mwenyewe.
Najiamini na chama langu hili.
Naona uko comfortable kabisa.
Chama nalibeba lile.
Au sio?
Ninajua lile.
Bana, kuna game, mna game tarehe 4 ya mwezi huu wa Januari, ni kama siku 3 au 4 mbele hivi. Unautazamaje huu mchezo?
Mchezo utakuwa vizuri na tutaposesi mpira. Si unajua Yanga ni Barcelona ndogo.
Naam.
Yani pale boli litapigwa na Mazembe atakaa. Na Yanga ndo timu pekee ambayo imeshamkalisha Mazembe nje ndani, na naamini majeruhi wamesharudi kwenye mazoezi kama ulivyomuona kipa pale Diarra Max yupo. Kwa hiyo vijana watakuwa kazini na tunahitaji alama tatu muhimu na tunafuzu mechi zote, na kuambia blaza zilizobaki tunachukua alama 10.
Au sio?
Chama linafuzu lile.
Lakini ukizungumzia kwamba naona uko comfortable, unajiamini kabisa kwamba mtaposesi mpira na mtafanya kila linalowezekana, lakini ukumbuke kwamba TP Mazembe naye haji kinyonge, naye atakuwa moto wa kutafuta ushindi. Huoni kama kutakuwa na ugumu hapo?
Ugumu utakuwepo, aje kinyonge asije kinyonge, lakini atakaa. Sio, umeelewa? Sisi tunataka tufuzu na mechi zilizobaki hatutaki kupoteza mechi hata hii moja, na tunafuzu. Mazembe atakaa, yani labda aje kupunguza idadi ya kufungwa magoli mengi, lakini tunamkalisha. Sio, umeelewa? Na Mwarabu akija anakaa hapo. Al Hilal tukienda Mauritania tunamweka nyingi. Tukirudi hapa ligi kuu ni 5G. Sio, unaelewa?
Kwa hiyo ni mwendo mdundo.
Ni kono la nyani. Sio mwendo.
Ni mwendo kupunga mkono.
Yaani ni furaha mzee, yaani ni kono la nyani tu.
Au sio?
Waambie na majirani kule.
Au sio? Ni uhakika sana. Wewe ni shabiki bwana, naona na vibe sana, na vibe la kushinda, yani la kutosha kabisa. Yani wanasema ni kono la nyani, ni mwendo mdundo, yani ni kupunga mkono mpaka uelewe. Bana, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama saa hii, neno la hamasa zaidi ili
Yaani tu cha kuwahi ni kukata tiketi uwahi uwanjani pale kwa Mkapa, maana uwanja utajaa. Mimi mwenyewe hapa kesho hapa sifanyi kazi hapa, napanda SGR asubuhi mapema naingia dizi mzangu pale. Natoka domo hapa. Waambie.
basi ni uhakika sana. Anawahamasisha mashabiki wenzake wa Dar es Salaam Young Africans kuwahi tiketi, maana tiketi ni chache na watu ni wengi, bei ni rahisi, viingilio vishatangazwa tayari, kila mtu yuko aware na hicho kitu. Fanyaje ili game iende vizuri?
Mimi nafikiri kwa game hiyo inayofuata tarehe 4 majira ya saa 10 pale tunaweza tukashinda endapo kama wachezaji watajituma kulingana na ambavyo wamecheza mechi ambazo zimepita. Kama watakuwa kwenye hali nzuri tunaweza tukashinda na tukawa katika hali nzuri ya kufuzu kuelekea robo finali.
Yes, tumeona game mbili, game tatu kama sio nne za mwisho mmepiga watu 4G na mwisho mkamalizia 5G. Huu mwendelezo unauona kwenye game ya TP Mazembe?
Huo mwendelezo upo baba, huo mwendelezo upo.
Kwa unajiamini kabisa.
Najiamini 100%.
Ukitazama pia mna majeruhi kadhaa, ambapo kuna majeruhi kama Azizi Andambwile, pia Chama pia hayuko vizuri. Vipi? Au hawezi wakaathiri chochote kwenye hiyo game?
Ukiangalia kwa ambavyo fomu ya Yanga ilikuwa, Chama hawezi kuasi kitu chochote wala Azizi Andambwile, kwa sababu namba ya Chama anaweza kacheza Pacome, Azizi Andambwile pale kati watu wapo. Kwa hiyo ushindi ni 100%, 5G ipo.
Unaiona nafasi ya Diarra, na hivi ukitazama ametokea majeruhi, je, ana uwezekano wa kuanza?
Diarra yule ni goalkeeper kimataifa professional ambaye kabisa anajua namna gani ya kucheza mechi za kimataifa. Kwa sina mashaka naye, hata kama angetoka majeruhi siku kama ya leo afu kesho ni mechi, angedaka na angeweza kuperform kwa kiwango cha juu kabisa.
Ukitazama msimamo wa kundi lenu, mnashika mkia. Je, mnaweza mkapindua meza na kuweza kufuzu hatua inayofuata?
Kushika mkia sio shida, tuna pointi 1 lakini tunaofuatia nao wana pointi 2, tunaofuatia nao wana pointi 4. Kwa hiyo kufuzu ni swala la muda tu. Tukimpiga TP Mazembe, tukampiga na SM Alger, tukampiga na Al Hilal, tumefuzu.
Kwa kitu ni uhakika sana,
Ni uhakika, ni uhakika baba.
au sio? Neno moja kwa wanao kutazama.
Bwana, naomba iju tarehe 4 tukaisupport Young Africa.
Poa, huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na umemwona hapo amezungumzia kidogo kuelekea gemu hiyo. Kikubwa amesema yeye ana imani kubwa na timu yake kwamba ushindi ni lazima, zile 4G 5G ni mwendo mdundo zitapatikana katika gemu hiyo. Eh bwana, mimi sina la ziada, ni Flavian Isaac FLIC Flack the Vita Mtela, na mbele yako ni Teembo TV mpaka wakati mwingine. Eh bana, tukutane uwanjani tarehe 4 ya mwezi huu wa Januari. Kila la heri.